Mkuu, kuna taarifa ambazo zinaleta utata kwenye mitandao ya kijamii, tukasema tupate ufafanuzi kutoka kwako kuhusiana na hali ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda.
Kwa kweli sijui chochote.
Yuko ofisini?
Hapana, mimi najua yeye yuko likizo, mimi sijui chochote. Najua yuko likizo basi.
Na labda likizo yake kiutaratibu za utumishi wa umma, watu labda wapate ufafanuzi. Fahamu. Mtu anapokuwa likizo ni jukumu la katibu tawala kufahamu.
Sijui chochote. Sijui chochote.
Okay, labda baada ya hizi taarifa labda umechukua hatua gani kujua chochote?
Sasa mimi sijui chochote. Siwezi kuchukua hatua kwa kitu ambacho sijui. Ndio.
Na baada ya hili sasa mimi kukuuliza kuna hatua yoyote unaweza ukaichukua
Kuhusu nini?
hasa kuhusiana na afya yake,
Kuhusu nini?
afya yake binafsi?
Sasa mimi siwezi kusema chochote, sijui chochote. Yeah.
Na ya hamjawasiliana akiwa likizo, labda kufahamu lolote ya jinsi anavyoendelea?
Ndugu yangu. Nakushukuru sana.
Kwanza waulize tutete tusitete.
Kweli
Alafu nyewe kuteta mnaongea chini.
tutete,
Tutete tusitete.
twende chini. Bwana, tangu tumefika Arusha watu wanauliza taarifa za mkuu wa mkoa yuko wapi?
Uongo kweli?
Kipita Sakina sana watu wanauliza yuko wapi? Wengine wanasema anakwenda Ulaya, wengine wanasema yuko Ngaramtoni, mbona huku hajaja? Hivi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda yuko wapi? Kwa Husna, ina maana hata wewe hujui kama mkuu wa mkoa yuko wapi?
Mimi pia nimeulizwa.
Ah, okay. Bwana blaza, wewe nitakuuliza hata wewe.
Tumechoka.
Tumechoka.
Tumeulizwa jambo moja.
Yeah.
Kwa tunamalizana nao hapa hapa. Ndio nikasema Mheshimiwa Katibu Utawala wa Mkoa wa Arusha kwa uko hapa na unazo salamu za mkoa hapo baadaye. Na sisi kwenye uvumi na kuteta huwa tunatafuta majibu. Naamini kwenye salamu zake za mkoa inaweza ikapita, tunaweza tukasikia chochote.
Inapita kwa inapita. Basi swala la muda. Yeah.
Sasa tuzo inayofuata sasa tunakwenda kuitambulisha.
Yuko likizo. Maneno pekee ambayo naweza kusema yuko likizo, mwe na amani. Lakini vile vile hata anaye kaimu yuko safari, alipaswa kuwa hapa, na kwa sababu mimi nipo, basi nikaelekezwa nije niungane nanyi jioni ya leo. Naomba kuipongeza tena Clouds Media Group kwa ubunifu mwingi, kwa sababu tumekuwa tunashuhudia miaka mingi tu hizi tuzo zinatolewa, na nadhani huu ni mwaka wa 8 tunafuatilia sana, na mimi nafurahia kwa sababu wanakuwa ni wabunifu, na ubunifu hauna, yani ubunifu kibaki kama ubunifu haina maana yoyote, lakini ubunifu unabuni, lakini baadaye unaona matokeo ya kinachobuniwa. Hicho ni kitu kikubwa sana, na mimi naombe Clouds waendelee kuimarisha sehemu hiyo ya mikakati na ubunifu, ili hizi tuzo ziendelee kutolewa mwaka hadi mwaka huko mbeleni, wengine waweze kuiga, kwa sababu nimeona hapo uchangamfu nilioshuhudia hapa na furaha iliyoonyeshwa hapa kwa wote waliopata tuzo leo ni kubwa sana. Kumbe kuna kitu kinaongezwa ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu, na mapenzi makubwa kwa TV yetu ya Clouds, chombo chetu cha Clouds na serikali yetu, kwa sababu serikali yetu inatoa mazingira, inajenga mazingira ya kila mmoja kufanya shughuli za kipato, na sisi watu wa Arusha kwa kweli tunawakaribisha sana.